Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni backup account yangu. Official account unaweza kunipata kama Aysanofa_23. Aysanofa yangu ni AYSANOFA_23. That's my code, that's my name. Lakini leo hii niko na story kuhusiana na moja kati ya producer mkubwa kabisa kutokea nchini Tanzania ambaye anaenda kwa jina la Lizer. Hivi karibuni Lizer aliweza kuhojiwa na kufanyiwa mahojiano na aliweza kuongelea vitu vingi sana ikiwemo process nzima iliyoweza kufanyika mpaka msanii aliweza kumgundua S2KIZZY kwamba ana kipaji kikubwa na aliweza kumkabidhisha kwa Diamond Platnumz na kuweza kufanya naye ngoma mbalimbali. Leo ndo story ambayo tutaenda kuongelea, lakini jambo la msingi na la sekondari, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe tuweze kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni, lakini pia update zote, interview, exclusive interview zote utazipata hapa hapa, lakini unaweza kuzipata wa kwanza kabisa kama utakuwa umesubscribe, tofauti na ukiwa hauja subscribe. Lakini tukiendelea na issue ya Lizer, amefunguka kwamba msanii aliyoweza kumfanikisha au aliyoweza kumkabidhisha S2KIZZY, producer ambaye aliotengeneza hit song nyingi na anayetamba kwa sasa, anasema kwamba hakuna producer yoyote anayeweza kumfikia kwa sasa hivi, aliweza kumkabidhisha kwake ni Rich Mavoko, msanii Rich Mavoko kipindi kile aliweza kumkabidhisha kwa Lizer, na alivyomfikisha kwa Lizer, Lizer ndo alikuwa we know that alikuwa ndo producer ambaye anapiga au anatengeneza miziki yote ya most of the 90% ya miziki ya WCB alikuwa akicreate yeye, lakini pia ukiachana na hivyo ngoma nyingi za Diamond Platnumz alikuwa akiweza kuzipitisha yeye na alikuwa akizicreate yeye. Sasa kwa mujibu wake yeye mwenyewe alisema kwamba S2KIZZY alivyoweza kukabidhishwa kipindi kile, S2KIZZY alikuwa ashafanya kazi na wasanii wengi wakiwemo Rayvanny nani, lakini ndoto yake ni kuja kufanya siku moja kazi na Chibu Dangote Diamond Platnumz. Ndoto ya kila producer, we know that, kwamba kuweza kufanya na wasanii wakubwa zaidi na akiwemo Diamond Platnumz. So S2KIZZY ndio ilikuwa ndoto yake kubwa sana. So akaamua kwenda kwa Lizer. Lizer ndo akaanza kumwelekeza Diamond Platnumz anapendelea ngoma hivi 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 hivi, akawa anampitisha katika road ambayo anahitajika ili aweze kuproduce ngoma za Diamond Platnumz, lazima awe kwenye mfumo huo. Sasa swali lilikuja akaulizwa kwamba unawaambiaje watu ambao wanaosema kwamba wewe S2KIZZY amechukua nafasi yako, yani Lizer nafasi yake imechukuliwa na S2KIZZY kwa sasa. Anasemaje? Sasa ndo akaamua kufunguka hivi.
Wewe unamwambia nini mtu ambaye anaamini S2KIZZY amechukua nafasi ya Lizer kwa Diamond?
Hajachukua nafasi yangu. Anachukuaje nafasi yangu tena?
No, nimeuliza mimi.
Wewe nyimbo ambazo labda amefanya Diamond na S2KIZZY, sina mimi unanisikia? Sasa amechukua nafasi vipi? Wakati tuna ofisi Sinza hapo, Zombi aliletwa na Rich Mavoko. Alikuwa ni producer anamrekodia Rich Mavoko. Kwa hiyo siku ya kwanza alikuja na Rich Mavoko studio.
Okay.
Kwa hivyo kuja studio tukabadilishana namba. Sijui unanielewa? Tulipobadilishana namba pale studio kwa kuna utaratibu, mtu hawezi kuja kama hana kazi maalum. Kwa hiyo itakiwa ili aweze kuingia studio inatakiwa mimi nitoe taarifa kwa getini au kwa secretary pale, kuna kijana anakuja hapo, mruhusu apite.
Getini labda kwa
Kwa tunakaa naye studio na mshauri, alikuwa anatamani kufanya kazi na Diamond. Kwa hiyo alikuwa tayari ashafanikiwa kufanya kazi na Rayvanny.
Mhm.
Ehe.
Pochi nene au ni
Sikumbuki tu ni ngoma gani, lakini alikuwa ashafanikiwa kufanya kazi na Rayvanny. Nadhani zilikuwa hazijatoka toka unajua ile tu mnasikiliza mademo ni. Akawa anatamani kufanya kazi na Simba.
Simba?
Kwa hiyo mimi niko katika Simba, napendaga aina hii ya muziki, aina hii ya muziki, aina hii ya muziki. Na naweza nikasema ni mimi nilimshawishi. Hata siku mkipata bahati ya kumuuliza Simba, muulizeni hili swali. Mimi ndo nilimshawishi kwa nguvu kwamba wewe imbia kwenye hizi biti za jamaa, mbona mimi nitazifanya hivi na hivi na hivi zitakuwa sawa.
Umesikia mkasa mzima huo, yani kwamba Lizer ndo alomshawishi Diamond Platnumz aimbie kwenye biti za S2KIZZY, yeye atakuwa anagusa final touch, yani kwamba kukiwa kuna marekebisho madogo madogo yeye ndo ana clear.
Na kusema ukweli kuna baadhi ya ngoma ambazo anaziproduce au anazitengeneza za Diamond Platnumz, anazitengeneza S2KIZZY, utasikia tu AYO Lizer mule ndani inaingia. It means that kwamba AYO Lizer kutoka kwenye maisha ya Diamond Platnumz ni vigumu sana, tofauti na wale wengi waliokuwa wakidhania kwamba AYO Lizer ndo ashachukuliwa nafasi yake na S2KIZZY. Hiyo ndo ilikuwa story yetu kwa siku ya leo, na ndo tulikuwa tunapeana hivyo kwamba AYO Lizer ni moja kati ya maproducer wakubwa nchini, lakini pia licha ya S2KIZZY kutengeneza hit song nyingi sana, mwamba AYO Lizer atabakia kuwa moja kati ya maproducer vinara na wakubwa ambao waliweza kufanya makubwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania. Kwa upande wako wewe mpaka sasa unadhani producer gani ambaye anafaa kukabidhiwa ufalme? Kwa upande wako wewe utatudondoshea comment hapo, producer gani wa muziki ambaye anafaa kukabidhiwa ufalme wa uproducer, alafu wengine wote ndo wanafata. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini hiyo ni backup account yangu. Official account unaweza kunipata kama isanofa_23. See you until the next time.